Akizungumza baada ya misa ya Jumapili katika kanisa la ACK huko Kirinyaga, naibu rais aliwasuta viongozi wa upinzani kwa kushikilia vita dhidi ya waziri wa ugatuzi, akisema kuwa machungu yao ni kwa sababu vijana wamepata ajira.
Sasa vijana hawa watakuwa na shortage ya watu ya kulete fujo na kulete ghasia kule, kwa sababu vijana watakuwa engaged elsewhere. Na mnaona wanalalamika, wanajaribu kupinga hii mambo ya NYS kwa sababu wamezoea kutumia vijana vibaya.
Ruto akisisitiza kuwa serikali haitakosa kufanya kazi kwa sababu ya kelele za chura.
We are organizing the youth of our country. We want to equip them with skills. We want to engage them in national service because we believe that the young people of our nation are the catalyst for our transformation.
Ile inzi mjinga inakufia wapi? Kwa choo. Lakini inzi mzuri ile iko na akili inakufia kwa nani? Kwa maziwa. Sisi na hatakufa, sisi tumekuja tuweze kunywa maziwa ya Jubilee na wewe, na tuweze kuendelea pamoja kama watu wa mkoa wa Magharibi.
Mjadala huu wa huduma kwa vijana sasa ukichukua mwelekeo mpya, viongozi wa Jubilee wakizamia swala hili na kumuhusisha kiongozi wa Wiper Kalonzo Musyoka kwenye sakata hiyo,
Can he return 600 acres back to the government?
Kabla waanze kutupa mawe, kwanza hao wenyewe warudishe hiyo ardhi ya maskini, warudishe kwa serikali, ndiyo waweze kuwa na moral authority ya kucomment mambo ya NYS.
wakisema kuwa CORD imeshinikiza kuvunjiliwa mbali kwa EACC kwa sababu anataka kuficha ufisadi.
Raila ametangaza kwamba kura ijayo hatasimama kwa sababu IEBC sijui amefanya nini. Hey, nikauliza mtu, kwani Raila alikuwa anapanga kusimama na kura tena? Nikifikiria ashajua kwamba hiyo maneno imekwisha.
Shinikizo hilo la CORD likitajwa kama uoga wa kushindwa.
Kuona wanaona Jubilee itawin 2017, na kwa hivyo wanaona hakuna haja ya kuja.
CORD imetishia kususia uchaguzi iwapo makamishna wa IEBC hawatabanduliwa. Faiza Maganga, Citizen Nipashe.